Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo na kuacha na makala haya ya Kisunzi cha Visa ambao ni marejeleo kwa Wakenya wengi. Ndoto ya kusafiri na kuishi nchini Marekani huwa inawakilisha maisha bora, safari isiyoweza kuepukika na yenye kuvutia ambayo inawafanya waache nchi zao na kusafiri kuelekea kuishi katika nchi zenye fursa nyingi kimapato. Lakini kutafuta visa peke yake ni mlima wa kukwea kwa wengi, mchakato mgumu ambao umejaa changamoto na subira ya hali ya juu na ya muda mrefu ambao huenda ama unaweza kuchukua miezi kadhaa. Hata hivyo, kuna siri mtazamaji, ambapo hali na hali ya kukata tamaa huwafanya watu kuchukua njia za haramu. Kwenye makala ya Pekua Pekua, KTN News kwa miezi 9 sasa ilifanya udadisi wa siri na uchunguzi ili kuweka wazi ulimwengu wa giza kwenye ndoto, utapeli na umbali ambao baadhi ya watu wanakwenda ili kupata visa kuelekea Marekani, na kuacha na makala haya ambayo tunayarudia tena.
Ubalozi wa Marekani hapa jijini Nairobi, mojawapo ya maeneo salama zaidi nchini, ambayo daima hufurika wanaotuma maombi wakitarajia kupata visa. Lakini usidanganywe na anga ya utaratibu na utulivu ulioko. Kuna pia hali ya si tu kukata tamaa, bali pia kukerwa na kukereketwa na namna baadhi yao huishia kutopata visa. Kila siku umati hufurika kwenye ubalozi huu, lakini ni wachache tu kati yao wanaofanikiwa kupitia mchakato huo na kupata visa ambayo sasa ni kati ya takriban shilingi 20,000 na shilingi 30,000. Kwa baadhi yao hii inamaanisha kutumia akiba yao yote ya maisha. Ijumaa tarehe 9 Juni mwaka 2023 ilikuwa siku ya kawaida katika ubalozi, lakini pia ilikuwa siku ambayo ingeleta mwangaza wa njama ya uovu na ufisadi ambao unaonekana umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu sasa. Siku hiyo Wakenya 13 wanaingia katika ubalozi wakitumia sura ya serikali kama wajumbe wa serikali, wakilenga kuhudhuria mkutano mkuu wa kisiasa wa Umoja wa Mataifa huko New York bila kufahamu mtego ulikuwa umewekwa.
Kenyans are struggling to get visas to the United States. And the key amongst this is that the process is tiresome. But now what shocked me is how some people are able to get it so easily.
Mkutano wa kisiasa wa Umoja wa Mataifa High Level Political Forum huko New York ulikuwa umeratibiwa kufanyika kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 19 Julai mwaka 2023. Pekua pekua ya KTN inaweka bayana na paruanja ulaghai unaoendelea na hatua kwa hatua namna mdukuzi wetu alivyoshirikiana na maafisa wa usalama katika idara ya visa katika ubalozi wa Marekani na inasababisha kukamatwa kwa wahusika.
When she was talking about people working to help her get the visa, and I asked her how. And she told me that money has been paid. Money is paid direct from the United States to some organizations here in Kenya. And these organizations have got a good network with the government ministries, especially the Ministry of Sports and Foreign Affairs, where once the money gets to this organization, it is distributed amongst these entities. And then they have characters at the embassy who now manages the process inside there.
Mwanamke anayetajwa katika kipande hicho cha sauti ni Monica Mumbi Njenga, Mkenya wa kawaida aliyenusurika kukamatwa.
So she told me that, well, people are paying to the tune of 4 million. And this money is, once it is paid, you are assured of getting the visa because now you are considered as a government official.
Uchunguzi wetu unaangazia kwa kina jinsi ulaghai wa kufika Marekani unavyofanyika ukihusisha maafisa wakuu serikalini.
Kupitia stakabadhi tulizo nazo, tunaanza na shirika lisilo la kiserikali la Desnet, shirika ambalo limepenya katika wizara muhimu serikalini kwa madai ya kuunganisha serikali na mikutano tofauti nje ya nchi. Stakabadhi tulionayo iliyotolewa tarehe 11 Machi mwaka 2023 kwa maombi ya visa kwa ubalozi wa Marekani nchini Kenya inathibitisha kwamba mkutano wa kila mwaka wa Baraza la Kiuchumi na Jamii la Umoja wa Mataifa ECOSOC wa mwaka 2023 ulipangwa kufanyika kwa siku tatu katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa huko New York. Mkutano huo ungekuwa chini ya mwavuli wa mkutano mkuu wa kisiasa wa mwaka 2023 almaarufu High Level Political Forum, na Monica Mumbi Njenga anatambulika kama afisa kutoka shirika la Desnet aliyeteuliwa na Wizara ya Vijana katika idara ya mambo ya nje ili kuwa sehemu ya wajumbe watakaowakilisha Kenya. Ila uchunguzi wetu ulibaini kuwa Monica Mumbi hajawahi kuajiriwa popote maishani, ila yeye ni msusi katika biashara ya ulimbwende. Ili kuwezesha kutojulikana kutokuwa watapeli wanaosafiri, wote walipewa miongozo ya mahojiano ya visa mapema ili kupata maswali yote sahihi. Mwongozo huo ulielezea kwa undani mchakato kutoka mwanzo hadi mwisho. Tazama sehemu hii. Walifundishwa kwamba wanapoulizwa kuhusu mwenyeji wao huko New York, wangesema kwamba itakuwa ni Balozi Martin Kimani, mwakilishi wa kudumu wa Kenya kwa Umoja wa Mataifa, au Lachezara Stovia, katibu msaidizi mkuu wa ECOSOC. Kwa kuthibitisha ikiwa kweli kwamba wizara muhimu za serikali zilikuwa zikitumiwa kurahisisha watu wasio halali kwenda Marekani, tulimtafuta Monica, na kwa kuwa tulijua ni msusi maarufu, tulimtumia binti huyu kutafuta huduma zake za ususi huko Thindigua.
Sasa mimi ndio Mumbi. Yeah, karibu.
Sasa.
Si sana. Karibu ni hapa ndani.
Hebu tuonane na Monica Mumbi aliyeratibishwa kuwa meneja mwakilishi kutoka Desnet. Anathibitisha kuwa mpango wa kupelekwa Marekani ulikuwepo tayari, ila siku hiyo akapatwa na ugonjwa siku moja kabla ya mahojiano ya visa na akakosa siku yake.
Yeah, karibu.
Sasa.
Si sana. Karibu ni hapa ndani.
Barua iliyoandikwa tarehe 15 Mei mwaka 2023 na kutumwa kwa Katibu Mkuu Idara ya Mambo ya Nje Daktari Korir Sing'oei inaomba rasmi kufanikisha visa na uthibitisho wa mkutano, ikiwasilishwa chini ya mwavuli wa nembo ya Desnet. Watu 10 wanatambulishwa kama wajumbe. Barua hiyo ya kushangaza inadaiwa kuandikwa na kutiwa saini na Waziri wa Michezo Ababu Namwamba, kichwa cha barua kikionyesha wazi kuwa ilitokea ofisi ya Waziri wa Michezo na Vijana, ikishirikisha nembo ya Talanta Hela. Lakini hebu turudi nyuma kidogo. Tarehe 6 Machi mwaka 2023, Ismail Maalim Madei, katibu mkuu Wizara ya Vijana, Sanaa na Michezo, aliandika barua hii ikionyesha jinsi orodha ya mwisho ingeonekana. Tarehe 15 Machi mwaka 2023, siku 9 baadaye, orodha ya maafisa 11 inapatikana na kuidhinishwa kuwa wanachama halisi wanaotambuliwa ambao walitarajiwa kuwepo mkutanoni jumba la Kencom orofa ya 3 tarehe 17 Machi mwaka 2023, ambapo wangepata maelezo ya ushiriki wao. Wakati huu nakala hii imetiwa saini na Raymond Ouma, katibu mkuu wa maswala ya vijana. Yote haya tukithibitisha katika mazungumzo yetu na Monica. Kwanza tunathibitisha iwapo ni kweli amewahi kuajiriwa mahali popote baada ya stakabadhi hii iliyowasilishwa kumtambulisha kama meneja wa mafunzo katika shirika la Desnet.
Wewe umewahi kuwa kwa employment?
Employment ya parents?
Eh.
Hapa. Hapana.
Hujawahi?
Mm-mm.
Tangu umaliza form 4.
Ah ah. Hii kazi yetu kutoka 94 sijaiajiri.
Hujaifanya kazi ingine, ni beauty tu.
Mumbi anaanza kutupa historia ya udanganyifu unaoendelea. La kushangaza, nduguye aliondoka Kenya kwenda Marekani kwa njia ile ile ya udanganyifu.
Me, I have a brother. Walienda huko 1994 kusoma, alienda kama student na hakwenda shule hata siku hata moja.
Alienda US.
That one we check. Pesa zenye zilipatikana ni zake za kutravel, aende akajitetea huko mbele. Mi kuna mtu aliambia brother yangu, "Give me 2 million. Your sister atakuja huku very vizuri sana."
Wewe sasa.
Deposit 1 million, tamtafutia makaratasi, najuana na government, watu wa government, 1 2 3. Brother yangu akakubali, akamtumia 1 million.
Mm.
Nikaenda, ananiita, naenda. Time ya kwenda akaambia brother yangu, uzuri yake alikuwa ameambia brother yangu ataenda, hakuna kwenda interview.
Mm. Mm.
Utaenda kama government official. Unajua government official hakuna kwenda interview, wanaendanga the other side.
Mm. Yeah. Mm.
Because government officials don't even inquire whether the person is a government official, as long as the list is presented at the embassy that these are government officials. Yeah.
Wakati huu Mumbi anaamua kufunguka kuhusu mateso yake na wafanyabiashara haramu na siku ya mahojiano ya visa katika ubalozi wa Marekani.
Kuna watu wanajaziangwa na huko juu, unalipa pesa na watakai to do you know people that doesn't tell you the truth that they how they do.
Wapi? Yeah.
Anakwambia jaribu, but green card watu wenye wanapitanga, kuna yes, kuna mmoja wawili watapita, lakini wengi wanaplayangwa na watu wenye wako huko, ama mtu anajua penye kinaendelea.
Oh.
Wewe utashinda kwa sababu
Mumbi anathibitisha idadi ya wale ambao tayari walikuwa wamelipa kwa ajili ya visa na hadhi ya ujumbe.
So walikwambia utaenda kama government official.
Government official kwa mara ya kwanza hakuna. Tukaenda kwanza, anani tukaenda the first time tulienda sasa, akituambia tunaenda, akaniambia, akatupitia, tulikuwa we are 13, kujeni kwa foreign affairs, kuja mmesikia, akatuambia tuende foreign affairs na tuende na passport, wanaenda kupeleka ziweko passport.
Mm. Mwende? Eh. Mm.
So tumeambia tunaenda Monday, it was on a Thursday, tunaenda on Monday, tunaenda US on Monday
Mnaenda wapi? Eh? Sasa hiyo ni Thursday.
na Thursday tunaenda kupewa visa.
Mm.
Tumeambiwa unfortunately that itawezekana tutaenda Monday, na Monday tutapatiwa visa na tutaenda the same day.
Mm.
Lakini kabla ya Mumbi kusafiri kuungana na waathiriwa wenzake katika ubalozi wa Marekani nchini Kenya,
But then, lakini yangu ilikuwa serious, sauti ikapotea.
Mm.
So on Thursday nilikuwa naongea na sikuwa na sauti mpaka jioni. Alafu hiyo jioni penye tulienda nikapigwa na baridi, nilikuwa natetemeka, nasikia mpaka nini imepanda temperature.
Mm. Mm.
Sikuwa na sauti, niko na sijui kama ilikuwa malaria. So Friday morning, nikasikia hata kuamka siwezi. Mimi nikawatext nikamwambia even if I want to go to embassy sitaweza.
Mm.
Hao wengine 13 walienda.
Mm.
Mimi peke yangu sikuenda.
Mm.
Do you know hao 13 wote walienda, kumbe watu walikuwa wameshamwambia, walikuwa wamemripoti.
Mm. Oh, eh.
Do you know walienda wakashikwa wote?
Hawa watu walikuwa wameshikiwa ndani ya American Embassy ndani ama nje kwa gate?
Ndani ukiingia ndani tulikuwa na appointment.
Waliingiaje? Eh. Appointment inatokaje kama majina zenu haziko?
Majina ziko. Si alikuwa ametubukia.
Mm.
Mimi ndio sikuenda. Tulikuwa paka na booking.
saa 1 asubuhi, kupitia taarifa za kijasusi kwa ubalozi wa Marekani, wajumbe hao walikamatwa. Mumbi anathibitisha kiasi kikubwa cha pesa walichokubaliana kutoa ili kufadhiliwa kufika Marekani.
So, kumbe walitoa 2 million each.
2 million each. Alafu wakashikwa wote. Wakajifanya kichwa, wakaambiwa wapeleke hizo receipt. Wakaenda bila receipt, wakashikwa. Wakachukuliwa fingerprint na wakatolewa na pesa.
Ilikuwa walishikwa lini?
2 months ago.
Oh, kumbe ni kitu ya juzi.
Si ndio mimi ungenipata hapa, ungepata mwenyewe.
Ili kuthibitisha kukamatwa kwa waathiriwa hao, tulizuru kituo cha polisi cha Gigiri, lakini juhudi zetu hazikufua dafu.
Kiacha hapo ndio wawekwe sel.
Baadaye uchunguzi wetu ulitufikisha katika kitabu hiki cha rekodi ambacho waliweza kurekodiwa kielektroniki cha matukio idara ya polisi nambari ya OB namba 240906 mwaka 2023 iliyosajiliwa saa 2:06 jioni na maafisa wa DCI walioko ubalozi wa Marekani katika kituo cha polisi cha Gigiri. Na kwa kuwepo kwa maafisa wanaohudumu, rekodi zinaonyesha taarifa tofauti. Tumebaini kuwa waliokamatwa katika ubalozi wa Marekani walikuwa sasa walalamishi ambao walikuwa wameenda ubalozini kutoa taarifa kuhusu wahusika wa ulaghai. Wakati huo tulitambua kuwa pasipoti zao zilizuiliwa hadi tarehe 15 Juni mwaka 2023, ambapo walipaswa kuripoti tena na risiti za malipo waliokuwa wamelipia. Tunaripoti kuwa kwa miezi 9 ya uchunguzi wetu, maisha ya mdukuzi wetu yamekuwa hatarini. Amekuwa akipokea vitisho kwenye Simu yake kutoka kwa watu wasiojulikana. Amefuatiliwa usiku hadi eneo lake la malazi na watu katika gari jeupe la saloon lenye nambari ya usajili isiyojulikana. Katika nyakati kadhaa, mdukuzi wetu amekimbilia kwenda nchi jirani kwa hofu ya maisha yake. Kulingana naye, kuripoti vitisho hivyo kwa vituo vya polisi vilivyoko karibu naye kungemfichua na hata kumweka katika hali ya hatari hata zaidi.
Well, I received the first threat that I'm playing with fire because these people are clients of certain entities. And when I received the threats that these people are looking for me, especially after the arrest, they started looking for me. And that this network is so wide, I cannot stop it. Yeah, so even as we talk now, I don't sleep in my house.
Katika harakati zetu za kuthibitisha uwepo wa shirika la Desnet, shirika na biashara inayodaiwa kufanyia operesheni zake katika barabara ya Chalbi Drive, ploti nambari 53, tulitembelea eneo hili kwa kutumia tovuti tofauti.
Head north toward Naushad Merali Drive, then turn left onto Naushad Merali Drive. Diplomatic Executive Services may be closed. Your destination is on the right.
Tulipowasili kwenye eneo hili, tulikumbana na kizuizi cha kujitambulisha kuwepo kwetu, kusimamishwa langoni na simu zikapigwa ili kuthibitisha uhalali wetu.
Rafael. Oh, so mi naitwa Francis na niko na mwenzangu.
Naitwa Danish. Yeah.
Tuko tumekuja kutembelea Desnet.
Ni nini hiyo?
Sorry?
Ni nini hiyo? Ni organization. Address yao inasema 53
Chalbi Drive.
Baada ya mazungumzo mafupi, mwanamume huyu anaonekana akiingia eneo la tukio. Mtu huyu baadaye tulimtambua kama Roni. Alijitambulisha kuwa mmiliki wa biashara hii katika eneo hili. Uwepo wa Roni ulituruhusu kuingia na tukaendelea na mahojiano yetu kutambua iwapo shirika la Desnet lilikuwa linafanyia operesheni zao hapa.
So we were looking for Desnet.
Is the center.
Diplomatic Services. It's pointing at us here. So tumekuja kuuliza. We wanted to see someone called Samuel Onyango.
Samuel Onyango. Aka Freeman.
Yeah, Freeman.
Namjua, ni ndugu yangu.
Oh, ni bro, ni bro.
Si brother brother, ni best yangu.
Eh. Oh.
Namjua.
Oh.
So labda ndio maana.
Oh, so labda alieka.
Kitambo alikuwa ana operate from here.
Not cooperate per se. Wewe unakuja kunitembelea?
Eh?
Sikuja kunitembelea leo.
Eh.
Tena kesho kuja unitembelee.
Eh.
Tena kesho kutwa.
Then the exact location ni wapi?
What do you mean?
As in location ya office ya Desnet.
Haina, hakuna ofisi. Kama ni hapa ndio nafikiria ni Desnet, sio?
Eh.
Kama ni Freeman sawa, I know him. But this is not Desnet.
Matokeo ya mazungumzo yetu na Roni yakawa na dosari. Desnet, licha ya kudaiwa kuwepo eneo lake Roni, haina udhibitisho kamili. Tuhuma kwamba Desnet inafanya kazi bila ofisi kamili, tukathibitisha kuwa ni kweli.
Mimi sijui.
Anasema Desnet haina ofisi.
Haina, unless wewe si mko hapa?
Yeah.
Nyinyi nani?
Mimi natoka Karachuonyo.
Bas, mmetoka Karachuonyo.
Eh.
Kuna ofisi hapa Karachuonyo? Ni leo. So huyu akitafuta Google itamleta hapa.
Eh. Eh.
Katika operesheni yetu pia tulienda kumhoji mmoja wa wawakilishi wakuu waliotajwa katika sakata hii, Andrew Omogo, ambaye anadaiwa kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na wakuu serikalini. Alikuwa miongoni mwa waliokamatwa katika ubalozi wa Marekani na kuachiliwa mnamo Juni 10 mwaka 2023 baada ya kuingilia kati kwa bosi wake Bwana Samuel James Onyango, ambaye kwa jina la kawaida anajulikana kama Freeman. Tulisema naye kwa njia ya simu katika uchunguzi wetu na hiki ndicho alichosema Omogo.
During my training them, the instruction I gave them as a person was that I will make sure wanafika JFK hivi.
Yeah.
And after they are checked in by TSA, I carry them and I hand them over to the United Nations Security Agency, because the idea was to exchange those passports with their badges. So the only thing they were going to be, they were going to have access in New York was the UN badges. They were not supposed to have their passports. They were not supposed to have their passports with the visas. They were not supposed to have their documentation. That was supposed to rest with me, and that was supposed to rest with the United Nations.
Omogo anathibitisha kwamba walikuwa wajumbe ambao walipaswa kuhudhuria kongamano la ngazi ya juu mjini New York kwa niaba ya serikali.
Yes, the role I was given was to verify the documentation and make sure everything is okay.
So which means that the people who were in that list were real people.
They worry. Yes, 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 yes.
Okay.
The entire delegation, yes. The people who were there, they were not fictitious. And we had the passport numbers there. See, tuliokotwa pale kama real people who actually, a real delegation that was going to New York. So the only problem, the only thing that caused this kerfuffle was that money had exchanged hands. Yes. So Ababu's office could not have written that letter. Yes, Ababu wrote that letter and the signature was his. Ababu could not have written and approved that letter were it not from the direct orders. And it was Ababu that endorsed that letter to the Minister of Foreign Affairs. And the Minister of Foreign Affairs took that letter to Treasury. So by the time I was writing to the ambassador, me, unajua, I cannot write to ovyo ovyo.
Yeah. Yeah.
So by the time I was doing email to,
Yeah.
this thing had passed through all government protocols.
Maoni ya Omogo yanathibitisha vitisho vilivyotolewa hapo awali kwa mdukuzi wetu na kuonyesha kuwa sakata hii ni hatari na inahusisha maafisa wakuu serikalini.
This thing involves letters to Ababu. You get?
Yeah.
Those were the characters involved in this thing. To Chief of Staff Ababu Namwamba. Yeah.
And
And most importantly, it involves my emails to Ambassador.
Omogo kwa mara ya kwanza aliweza kututolea vitisho sisi kama wanahabari kwamba iwapo tungeweza kupeperusha taarifa hii, basi stesheni ya KTN pamoja na Standard pamoja na wanahabari ambao wangepeperusha taarifa hii wangeingia motoni.
If you would have dared publish this thing, the full force of status would have come on you.
Yeah.
And then you publish the information, and the next thing you know, DCI Gigiri is being called, the embassy is being called. And you know, since I wrote a direct letter to the ambassador, the ambassador would have been called, and the ambassador would have called the Manze, you would have had the full force.
Yeah.
Have you ever heard of the full force of intelligence apparatus on you? The editor, in the name of trying to get views and likes and people to read the newspaper, puts this story on the Standard. The magnitude would have been huge, huge. Now, because you would have had State House coming for Standard Group, not you as a journalist.
Yeah.
State House could have come now for Standard Group.
Omogo anaendelea hata kuthibitisha mvutano ndani ya ofisi kuu na wizara zilizohusika.
Unasikia, it's actually, I'm hearing it's one of the reasons transfers zilifanyika. One of the, I leave alone, even some of the junior officers wenye wamekuwa reshuffled huko foreign affairs was because of that. Particularly office ya nani?
Oh.
Hiyo office ya inaitwaje? The office that endorses diplomatic travels within inaitwaje? There is not leave alone multilateral, huku chini, the second floor, there's an office there, 220, room 222.
Na kwa hivyo ili kusisitiza matokeo yetu, tulimuuliza Omogo swali ikiwa kweli madai ya kusafirisha watu kimagendo ilikuwa kweli ndani ya serikali ya Kenya.
The syndicate is real.
Yeah.
It's still, I think it's still operating.
It's still going on.
Brother, Kenya is a crime scene. And it's still real.
Tulipata mazungumzo kati ya Andrew na Janet ya mipango ya malipo na tulithibitisha wazi kwamba jukwaa la kisiasa la ngazi ya juu la HLPF lilikuwa na pengo ya malipo ya dola za Marekani 2950.
You know me, I saw checks for DCI, copies of checks.
Oh.
And according to what I heard, apparently the money had exchanged hands before I was brought in.
Oh, okay.
You know me, my capacity was consultancy and monitoring, majorly.
Okay. Oh.
As a secretary of the organization, my capacity was consultancy and monitoring, making sure that everything is done right by the law.
Oh.
That was my role. So I did everything I could, training them in the best way that I could to make sure that they answered the questions properly. They did all that, may verified the documents, make sure that everything was right.
Oh, okay.
And I checked everything physically, even from the office and all that, everything.
And how did it come that people were arrested again?
The problem was this, at this year, by the even this year, waliniambia, Andrew, you people, all your documentations were right. The only problem is that one of you went blabbing. One of you went blabbing that she has paid a lot of money in order to go to the US. So apparently she blabbed, and one person heard and reported to office of the DCI. And so by the time we were going there, the information had spread that one of them had paid.
Juhudi zetu kumfikia mkurugenzi mkuu sehemu ya ubalozi ili kupata maelezo kamili na kina kuhusu sakata hii, ikiwa ni pamoja na orodha ya waliopangwa kuhojiwa siku hiyo na jinsi wahusika walivyokamatwa, ziliambulia patupu. Tuliandikia kitengo cha ubalozi kwa njia ya barua pepe na barua kupitia kampuni ya G4S, lakini hatukupata majibu. Ujio wetu katika ofisi ya Raymond Omolo ikamfanya achukue tahadhari,
No recording.
Yeah, but you see, you're putting your phone where?
No, it's just here.
No, no, no. Just give this.
So
Get your phones and give that lady to put on the reception. Because I can decide. Just give. Just take the two. If you want to talk to me, just take it. Just give.
na kwa kuhofia kuweza kunakiliwa, Raymond akaamua kutupokonya simu zetu.
Stacy, you can just put the phones on the reception. This is not a letter of travel.
Yes. This is a letter nomination.
This is a letter. This is a letter to prepare the country position. This, and actually, you see the whole of this team.
Yes.
Do you know the communication from Foreign Affairs? Judy Saina is from Foreign Affairs. Time was less for these guys to process. So the whole of this team did not work.
So who is Samuel? How did he come to you?
Samuel is any Kenyan who walked into the office here and said he had gotten an invite from ECOSOC and applied online, which, again, the way I'm telling you, is not anything that we're in control of. Even me to write a letter to the embassy. I said, no, it does not work like that. Process how things go through Foreign Affairs. Foreign Affairs, she said, oh, she knows everybody, knows everybody there. The gentleman wanted me to write a letter to the US Embassy. I said, it does not work like that. I said, the far I can do is we can forward to Foreign.
Affairs.
Foreign Affairs will also do their due diligence.
Diligent.
And if they do their due diligence, even them, they have mechanisms of, but us to recommend that we have this, like even ECOSOC is coming, we are going to recommend. Actually, even when he came, the gentleman came even with, on his tag, access to parliament. The, what it's called was the tag, the same tag for parliament.
The tag, the access.
Yeah. And said how, and still, yes, Speaker, he had even that morning that he came here, it was his office, and he had photos, which I told him again, Samuel, Speaker is a public person.
Figure, yeah.
There is nobody you will tell a public person. And you see, that's why people say, wake up, oh, why is this person is criminal? Criminals are very sharp. They can come here and say they want to see Raymond, they have a youth project.
Very psychologically.
They'll take a photo. They just use that photo now to go con another person. And it does not mean they were doing any, because they know it's a public space.
Good.
So the only thing I know that I told that gentleman, I told him, my brother, things do not work like that. He became very, very restless.
Aggressive.
At some point told me he talked with Foreign Affairs. They're waiting for me just to do that. And it's okay. Even called me, put me somebody. I think it was, I talked to somebody there. I told him no. I told him it's okay. If you're powerful and you're connected, then that's okay. To us, if anybody will ever travel, they'll go through Foreign Affairs.
Tulipotaka majibu kutoka kwake waziri wa masuala ya nje Daktari Korir Sing'oei, hatukupata majibu.
Pole, imekuwa received. Asante.
Baadaye tuliweza kumpata katika simu na Sing'oei akaitisha udhibitisho.
Francis. Ode, I'm calling you from the Standard KTN News. Yes, we are calling you in regards to a specific letter we have received in regards to A request that was sent for facilitation of a forum from DESNET. And
What?
from Ministry of Youth Affairs, the Arts and Sports Office of the Cabinet Secretary. And it was requesting you to give accreditation to a number of people who are going for a high-level forum in the New York. So we were calling you to request if we could have a word with you on the same. It is a story that we've been following.
I'm not aware of the letter, sir. Maybe could you send it to me via WhatsApp and then I can get back to you.
No problem, sir.
Thank you.
Asante.
Sing'oei akaitisha uthibitisho ambao tuliweza kupeana na baadaye akadinda kuweza kusema nasi. Sawia na hilo, tuliweza kwenda katika ofisi ya waziri wa michezo Ababu Namwamba.
Hii ni yake.
Naye pia mambo yakawa yale yale, hatukupata jibu kwa lolote. Tunapokamilisha uchunguzi wetu, Wakenya wanajiuliza ni kiasi gani cha pesa serikali ya Marekani inapoteza kila mwaka katika udanganyifu huu au ulaghai huu, na ni watu wangapi wanasafiri Marekani kupitia ulaghai wa aina hii. Ode Francis, KTN News, Nairobi.